Na mimi na wabunge wenzangu, wajibu wetu ilikuwa ni kukuunga mkono kwa kutunga sheria, kwa kupitisha bajeti zitakazowezesha ndoto hizo kuweza kutimilika, kwa kuhakikisha kwamba tunatoa ushauri kwa serikali kwa kila nyanja, ushauri ambao ni wa kuwezesha na kufanikisha. Hatukufanya kazi ya kupinga ili yasifanikiwe, hapana, tulikuunga mkono mwanzo mwisho. Nakumbuka mwaka jana 2020 mapema tukawa tunazungumza kwa simu, kumbuka kwa mazungumzo gani, lakini uliishia kuniuliza hivi, Job, ukifa utazikwa wapi? Nikamwambia mimi nikifa nitazikwa Kongwa. Akaniuliza na mimi nikifa? Nikamwambia ukifa tunakuzika Ugogoni, kwa sababu kwanza umetupa heshima kubwa sana kufanya makao makuu Dodoma, kwa hiyo tutakuzika kwenye mji wako wa Dodoma. Lakini la pili, mimi nina sheria hapa mkononi ya habari ya kuzika viongozi pale.
Ambao hawakuyaona tulio wengi tumeyaona, na hata wachache ambao pengine kwa namna moja ama nyingine wanabeza kile ambacho alikifanya Dr. John Pombe Joseph Magufuli, binafsi ni shahidi wa yeye kulitimiza neno la Mungu kile alichokuwa amekusudiwa kukifanya hapa duniani. Pamoja na katika maisha hayo kuwa mafupi, neno la Mungu katika kitabu cha Yakobo 4:17, katika maisha aliyoishi hapa duniani, mimi naamini na naamini Wakristo wanaamini hivyo, aliyatenda yale ambayo Mungu aliyakusudia ayatende, na sasa ulifika wakati wake. Sisi tunaona tungetamani aendelee kuwepo, lakini wakati wake wa kwenda ulifika, na Mungu amemchukua wakati tusioutaka, lakini yeye Mungu alijua ameifikisha safari yake, na sasa kijiti chake kimepokelewa na Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Na mimi ningependa kuonyesha kwamba wakati tukimchagua Dr. John Pombe Joseph Magufuli, tulimchagua pamoja na Mama Samia Suluhu Hassan. Kura nyingi alizopata rais tuliwachagua wote wawili. Wananchi wa Tanzania kukubali kwao Dr. John Pombe Joseph Magufuli, naamini wanamkubali vile vile mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Na kwa muktadha huo huo, Mheshimiwa Spika, muda wangu ni mfupi. Katika kitabu cha Yoshua 1 mstari wa 8 unazungumza wakati huo Musa alikuwa amefariki kabla wana wa Israeli hawajafika Kanaani, lakini Mungu alizungumza na Joshua akimweleza uwe hodari na moyo wa ushujaa, utawafikisha watoto wangu Kanaani. Na sisi Watanzania tunamwamini Mama Samia Suluhu Hassan kama rais wetu, na tunaamini ndiye Joshua yetu atakayetufikisha Kanaani salama. Hatuna haja ya kuogopa Tanzania, hatuna haja ya kuwa na hofu. Rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli, itachukua muda kidogo kumuita haya au kumuita marehemu, lakini ni dhahiri alitimiza yaliyopasa, na sasa Mama Samia anachukua hiyo nafasi kwa ujasiri kabisa. Mheshimiwa Spika, naamini.